Bismillahi rahmani rahim. Aliye mbele yenu ni Hamid Masud Khatib Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na imamu mkuu wa msikiti wa Manyema Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini leo nilikuwa kama mwakilishi, ni mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti, maanake Mufti saizi yuko Morogoro. Jana amenipigia simu kwamba nije kumwakilisha katika kikao ambacho kinashughulikia semina maalum kwa ajili ya viongozi wa Baraza Kuu wa Waislamu Tanzania, hasa katika maudhui ya itifaki. Kwa hiyo leo tulikuwa katika kufungua jambo hilo, na mimi nimetasharafu kwa idhini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania nifungue kwa niaba yake semina hiyo, kwa sababu madhumuni makubwa ni kwamba sisi Waislamu kwa upande wetu tuna Qur'ani, na Qur'ani kila kitu kimo, isipokuwa wakati mwingine naweza kusema kwa lugha sio nzuri kwamba uzembe wetu hatuvitumii vilivyomo. Miongoni mwa tusivyovitumia mara nyingi ni itifaki. Sasa matokeo yake hata shughuli zetu tunapofanya watu wanazitizama kama ni shughuli za watu waovyo kwa sababu ya kuliacha jambo hilo, wakati kumbe ni shughuli ya Waislamu, watu kama watu wengine wenye heshima zao, na pia wao wakiwa wanamwakilisha Mungu katika kufikisha ujumbe wake duniani. Sasa na wao wanatakiwa wafanye mambo kwa utaratibu, maanake itifaki ni taratibu, na Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu aufu biluqud. Kwa hiyo aya inayozungumzia kwanza itifaki katika Qur'ani ni hiyo, enyi waumini, tekelezeni mikataba yenu na ahadi zenu. Ha? Kutekeleza mkataba manake ni makubaliano baina ya wewe na mwenzako, kama vile serikali inavyotekeleza ahadi zake, kwa sababu serikali ina mkataba baina ya serikali, kuna mkataba baina ya serikali na raia, nayo ndio inaitwa katiba ya nchi. Ile katiba ya nchi ile ni mkataba baina ya serikali na raia. Unaona? Sasa pia serikali inawajibika kutekeleza yale yaliyomo ndani ya mkataba ule, na ndio maana alhamdulillah serikali inasimamia na kuratibu mambo yote ambayo yanatakiwa yafanyike kwa mujibu wa katiba ya nchi, na raia na wao kwa upande wao wana wajibu wa kutekeleza mkataba huo, kuitii serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo hiyo nayo ni itifaki. Itifaki maana yake ni nini? Makubaliano ya pande mbili au pande zaidi ya mbili. Sasa sisi tunakuwa na maisha ya kufanya vikao, mikutano, makongamano. Lazima katika kutekeleza hayo lazima kuwe na itifaki, isije ikawa ukiikosa itifaki maana yake tutaingia katika uholela, mambo ovyo. Sasa uholela hayafanywi, holela huwa haitakiwi ifanywe na mtu anayeitwa muumini, kwa sababu Mungu amekupandisha juu, kakuita muumini, ya ayyuhalladhina amanu. Mungu anapotaka kutusemesha sisi huwa anatusemesha katika namna nyingi. Kuna wakati mwingine anatusemesha kama watu, ya ayuhannasu, enyi watu. Ukisikia hapo maanake anaingia mzima, mwenye akili, chizi na mtu na haki zake katika hiyo kuitwa hiyo nani mtu. Huyo mtu ana haki zake, lakini haki hizi ni juu ya huyu mwenye akili kuzitekeleza kwa yule ambaye nani. Lakini sasa kuna ya ayyuhalladhina amanu. Sasa hii ni gredi nyingine ya juu. Sasa anayesemeshwa hapa ni muumini mwenye akili, mwenye taratibu, mwenye itifaki, hafanyi mambo yake ovyo ovyo. Ukiambiwa ya ayyuhalladhina amanu aufu biluqud, jiheshimu kwamba Mungu kakusemesha kwa cheo kikubwa sana. Sasa kama kakusemesha kwa cheo kikubwa sana lazima wewe upokee msemo ule kuendana na cheo chako ulichopewa, kwa sababu ukiitwa mheshimiwa katibu mkuu au mheshimiwa nani balozi, itikia kwa kiubalozi, itikia.
Kiubalozi usiitikie kama mtu wa barabarani ovyo ovyo, utakuwa umekosea itifaki. Itikia kibalozi, itikia kwa mujibu wa cheo ambacho Mungu kakupa au wananchi wamekupa. Unaona hivyo? Rais basi aitikie kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunaona hapa Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi wakati wote anatuitikia kama mama, kama mlezi, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana amefanya hayo aliyoyafanya mengi kabisa, maridhiano ya kisiasa. Watu wengine walikuwa jela, kasema jela sio mahala pa mwisho, pa maamuzi ya mwisho. Wakati mwingine maamuzi ya mwisho ni mazungumzo na maelewano, ndio maamuzi ya mwisho. Unaona hiyo maana ni siasa ya kistaarabu ameifanya kwa vitendo, siasa ya kistaarabu. Kama ila kama angesema wakae tu, mimi nimewakuta na wao wakae tu, waende. Si wakae tu, hawa binadamu kajali haki za binadamu, uhuru wake wa kuishi. Unaona, badala kuwa umedhibitiwa uhuru wake, anakaa katika chumba maalum, atakwenda msalani mpaka apate ruhusa. Wakati huku watu wanakwenda msalani hawataki shauri yao, lakini kule wewe ukiwa kule nataka kwenda msalani, afande nataka kwenda msalani. Sasa hiyo mtu mzima akaona hapana, lazima ni nani. Sasa mama huyu ni kigezo cha itifaki, kigezo kikubwa sana cha itifaki, kigezo kikubwa sana katika taratibu, kigezo kikubwa sana katika haki za binadamu, huyu mama ambaye ninamkusudia Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa na sisi tukaona kwamba hapa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumeona kwamba kuna baadhi ya mambo wakati fulani yanakwenda holela holela, tukasema hapana, sisi hikma yoyote popote tunapoikuta tuna wajibu wa kuipokea, kuiokota, na hikma iko kwa wataalamu hapo Kurasini, wenzetu watu wa diplomasia wamebobea katika hili. Sisi imo katika Qur'ani hatuifanyi kazi mpaka imekuwa kama ni kitu sio chetu. Kama vile kutumia kula kwa kutumia umma, wazungu wamechukua kutoka Iraki kwa Waislamu, wamekwenda nayo kwao. Hivi leo kuna watu akipata cheo, ilikuwa mtu akipata cheo hapa zamani anakwenda anapelekwa Uingereza akatumia akafundishwa kula kwa kijiko tunauma, yani unaona hivyo. Sasa tatizo tu kwamba wao wanatumia mkono wa kushoto, sisi unarudisha mkono wa kulia Kiislamu. Lakini ni taratibu za kula. Sasa ikiwa watu wanafundishana hata taratibu za kushika kijiko, tusifundishane hata taratibu za muamala baina ya watu na watu, kwa sababu itifaki maana yake ni muamala, ni utendeano baina ya mtu na mwingine, au baina ya kundi na kundi jingine, au baina ya mahfal na mahfal nyingine. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumekuja hapa kulizindua, na wanafunzi alhamdulillah nimewaona wana shauku ya kupokea somo hilo, na insha Allah likisomwa mara moja, mara mbili, mara tatu litakolea, na hatimaye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania litaonekana, si kwa ajili ya kuonekana, lakini kwa ajili ya kufanya vizuri na matunda mazuri yaje, kwa sababu ikiwa unafanya kwa ajili ya kuonekana tu, hiyo pengine itaishia kuonekana, lakini tunachotaka matokeo ya mafundisho hayo ni nini? Matokeo ya mafundisho hayo yatakuwa ni uzalishaji mzuri wa huduma kwa wananchi. Lazima sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tuwe wazalishaji wa huduma kwa ajili ya watu. Watu wapate huduma nao kutoka kwetu, huduma wanazostahiki kutoka kwetu, ikiwa afya, mambo yote ya ustawi wa jamii, ikiwa kila kitu ambacho kinatakiwa kisimamiwe na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, basi tukisimamie kiitifaki. Lakini hata sisi wenyewe tunapokaa, onekane kwamba pale yule pale mufti aliye kushotoni kwa mufti ajulikane amekaa kwa itifaki ipi, aliye kuliani kwa mufti ajulikane amekaa kwa itifaki ipi, aliyokuwa huko nyuma ya mufti ajulikane yule ni nani, kwa nini kasimama pale. Hiyo ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na masahaba zake kwa kiitifaki, kiprotoko. Unaona hiyo? Sasa msidhanie kwamba kwa kuwa neno lenyewe linatajwa Kiingereza ni protocol Kiingereza maana yake limetokea Uingereza. Wakati mwingine jambo papai linatoka kwetu Rufiji, lakini kule wanalinenepesha alafu linaitwa papai la kizungu. Kumbe wao hata mapapai pengine hawana.
Lakini sasa hivi wao baada ya kulipata wamelinenepesha. Hivi kwetu kuna mapapai ya Kichina Mkenda huko. Papai la Kichina maana yake ni nene kubwa, alafu linawiva ndani, nje gumu, eh? Lakini mbegu wameipata wapi? Pengine mbegu wameipata Ikwiriri au wameipata Kibiti pale Mtawanya. Wamekwenda nayo kwao, wameibadi, wameifanyaje fanyaje, leo papai likipatikana tunaita papai la Kichina, kumbe limechukuliwa huku. Lakini walichofanya Wachina ndio tunachotakiwa sisi na Qur'an tufanye. Okoteni hikma mahala popote, ifanyeni kazi, endelezeni ili wanadamu wafaidike.
Bismillahi rahmani rahim. Naitwa Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na pia ni katibu mkuu wa Taasisi ya Mashehe na Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania. Taasisi ya Mashehe na Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania hivi leo imeandaa mafunzo kuhusu itifaki na maslahi ya taifa yanayoendeshwa hapa leo kwenye taasisi kwa kuwashirikisha viongozi na watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa nafasi yake kama kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania, kiongozi mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini ni kiongozi muasisi wa Taasisi ya Mashehe na Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, alitoa maelekezo ya kuhakikisha kuwa tunawawezesha viongozi na watendaji wetu katika baadhi ya mambo muhimu wanayoyahitaji katika kufanikisha utendaji wao. Suala moja likiwa ni itifaki, kujua itifaki na maslahi ya taifa. Tumekuwa tunapata changamoto nyingi wakati wa kuandaa shughuli za kitaifa au wakati wa kuwaalika viongozi wa kitaifa. Kuna mara nyingi tunapata observation juu ya masuala ya kiitifaki. Sasa tukasema huwezi kumlaumu ambaye hujamfundisha, tumwite mtaalamu wa itifaki ili viongozi wetu na watendaji wetu wapate taaluma juu ya masuala ya itifaki na maslahi ya taifa. Kwa hivyo leo tunaye mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo cha Diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim kule Kurasini. Yeye ndiye ambaye anatuongoza katika mafunzo juu ya itifaki na maslahi ya taifa. Watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, walengwa ni viongozi na watendaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini hii ni programu endelevu. Kwa hivyo tunatarajia wakati tunaendelea, kila tutakapofanya programu yoyote, kuwashirikisha hata viongozi wa taasisi nyingine za Kiislamu ili kwa pamoja tupate elimu katika yale tunayoyahitaji, masuala ya itifaki, maslahi ya taifa, masuala ya utawala bora na masuala mengineyo. Yaani kile tunachokihitaji tutamtafuta mtaalamu mhusika ili aje aweze kutusaidia katika jambo hilo.
Na hii itakuwa ni programu endelevu na
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mohamed Nasor Amrani, ni mkurugenzi wa Itifaki BAKWATA makao makuu. Leo hii tumepata nafasi ya mafunzo ya protokoli kwa maana ya itifaki. Haya yatatuongezea murua katika utekelezaji wa kazi zetu za maisha ya kila siku, ya mahafali zetu, shughuli zetu za ndani, shughuli zetu za nje. Zitajengea uwezo viongozi wetu wa mikoa, hatimaye wilaya, kwa Kwa sababu kila mahala panapohitajika mkusanyiko wa watu ni lazima kuwepo na utekelezaji wa ukamilifu wa jambo. Kwenye Qur'ani imekuja, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, aufu bil uqud, tekelezeni ahadi. Sasa ahadi kwa namna gani? Ni kwamba ule umurua na kutoikwaza ile hadhira iliyokuwepo na kuwapa watu ulioalika heshima zao stahiki na kuwatambua, na mazingira yote ya hafla zile na shughuli zetu kwa ujumla, kuanzia kupokea wageni kutoka uwanjani au wanapoingia katika ukumbi, hatimaye sio tu kuingia, wanapotoka na wanapokuwepo pale, na tunapowataja kwa heshima zao stahiki. Kwa hiyo hili jambo litatuongezea ile strength, nguvu zaidi ya kulifanya jambo letu kwa weledi, na tunaishukuru hii taasisi ya wanazuoni Tanzania na Afrika kwa kusimamia jambo hili la kutuongezea elimu, kwa sababu elimu ndiyo kitu ambacho kinakuondosha katika mazoea, kinakupeleka katika ufanisi wa jambo.
Shukran sana. Naam, jitambulishe, lakini tuambie hasa tunajua utatueleza umetoka wapi, lakini uko hapa kwa ajili ya jambo lipi? Naam.
Sasa mimi sipendi sana kujitambulisha ninakotoka.
Majina yako tu.
Majina fine.
Mimi majina tu basi
Ni mkufunzi.
Mkufunzi kutoka
Majina yako na mkufunzi
basi nafikiri.
Naam. Naam.
Kwa majina naitwa Abbas Mwalimu, ni mkufunzi masuala ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia, lakini pia masuala ya itifaki na mwenendo mzima wa kuenenda katika masuala mazima ya matukio. Kwa hiyo nilipata mwaliko kutoka kwa taasisi ya mashehe na wanazuoni wa Kiislamu waliona umuhimu huo kwamba kuna haja ya kufanyika kwa mafunzo haya kwa sababu ni mafunzo ambayo ni mtambuka, kwa sababu taasisi hizi zinakuwa zikifanya matukio ambayo yanahusisha au ualikaji wa viongozi wa kitaifa, lakini pia viongozi wamekuwa wakisafiri, pengine mashehe na wanazuoni wengine wakienda nchi mbalimbali. Kwa hivyo kuna haja ya kufahamu masuala mazima ya itifaki ili waweze sasa kuendana na utamaduni wa kimataifa, kwa sababu itifaki tunatambua kama utamaduni wa kimataifa ambao haubadiliki, kwa maana unafanana duniani kote. Kwa hivyo hiyo ndio dhima kubwa ya ama thimi kubwa ya mafunzo haya ambayo tumeyafanya leo.
Labda katika hili mafunzo haya kwa upande gani ambapo umebezi zaidi katika mafunzo haya?
Ni kwa ujumla ni maeneo mbalimbali. Tumeangalia pia namna gani tuna mikutano inavyofanyika, namna ya watu wanavyoweza kukaa, namna watu wanavyoweza kutoa utambulisho sahihi, lakini pia namna gani mtu anavyoweza kuandaa mazingira ya tukio tunapokuwa na mikutano, lakini pia hata huko viongozi wanapoenda nje. Kwa hiyo ni maeneo mengi kwa ujumla, hayaishii ndani tu. Tumeangalia katika maeneo mbalimbali, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya taasisi, lakini pia hata ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo kwa ujumla wake imegusa maeneo yote ambayo itifaki inapaswa pia itazamwe.